Watoto wetu waweze kujitokeza wasome kwa hizi courses za mikono, za skills, ili waweze kujimudu.
Zaidi ya wanafunzi 30 kutoka wadi ya Mjambere, kaunti ndogo ya Kisauni hapa jijini Mombasa, wamefuzu kwenye taaluma ya masuala ya urembo maarufu facial and beauty ambayo wameifanya kwa muda wa miezi mitatu kwa ushirikiano wa Amria Foundation ambayo inaongozwa na mwakilishi wa wadi ya Mjambere Amria Juma Boy pamoja na serikali ya kaunti ya Mombasa. Wamezindua mradi huo ili kuhakikisha vijana kutoka maeneo hayo wananufaika. Akizungumza katika hafla hiyo, mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Amria Juma Boy alisema kuwa kuna mipango ya kuwa kazi za mikono zitatiliwa mkazo ili kuhakikisha wasichana wanapata mafunzo ya kazi za mikono ili kuwasaidia kujimudu katika maisha yao ya kila siku na kuepusha katika masuala ambayo yanaenda kinyume na maadili ya kijamii.
Ni muhimu hii program kwa sababu inampa mtoto wa kike ujuzi wa mikono ambao hauna tax. Na wataweza kujipata riski zao, wataweza kujimudu, wasiwe wepesi kuingia kwa mugokaa na hizi maharusi mengi na nini. Kwa hiyo tumewaweka wasichana wetu busy, kwa hiyo imekuwa full kwa upande wa wanawake makeup, kwa upande wa wanaume wengi walikwenda mambo ya driving ambao wataanza next week. Kwa hiyo
Ni wakati huo huo ambapo waziri wa elimu katika kaunti ya Mombasa, Daktari Mbwareli Kame, amesema kuna zaidi ya wanafunzi 4,000 ambao hawakupata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu watapata ujuzi wa kuendesha magari, akitaja kuwa kuna nafasi ya vijana kuelekea mataifa nje kufanya kazi baada ya kupata ujuzi huo. Vile vile Kame amedokeza kuwa tayari serikali ya kaunti ya Mombasa imetia saini na vyuo vikuu vinavyopatikana katika maeneo bunge yote sita ya Mombasa vinavyofunza taaluma tofauti tofauti.
Takriban wanafunzi 4,000 wa Mombasa County ambao kwamba hawakuweza kujiunga na vyuo vikuu watapata ujuzi wa kuendesha magari, na kutakuwa na opportunity ambao kwamba His Excellency Governor ameipanga. Opportunity yenyewe inaitwa airlifting. Wanafunzi kama hawa wanaweza kupata mambo ya kwenda driving na kufanya mambo ya udereva maeneo ya Arabuni, maeneo ya Uzunguni, na huyu ni ujuzi wa kwanza ambao kwamba tumetoa. Tunapanga Februari au Januari kuwa na tangazo rasmi kwa kupitia yeye mwenyewe His Excellency. Tutakuwa na skills mitaani, na skills zenyewe tumehusisha kozi tofauti tofauti. Tumesaini mkataba na 55 colleges. College zenyewe ziko zingine Kisauni, ziko all 6 sub counties. Likoni zipo, Jomvu zipo, na tutahakikisha wanafunzi wetu wa Mombasa County. Tunatarajia wakati tukitangaza mgao wa skills, labda wanafunzi takriban 10,000 wa Mombasa County watakuwa ni wenye kupata migao hii na wataendelea na kozi za skill. Mbali na hapo, VTC zetu tunajaribu kuzirevamp na kuhakikisha kwamba zimepata vifaa vya kutosha wanafunzi wetu kusoma.
Hata hivyo, licha ya changamoto zinazowakumba wanafunzi wanaosomea masuala hayo ya urembo, baadhi yao wamewataka viongozi wengine kuchukua hatua hizo na kukumbatia mfumo huo.
Na for me it's a milestone kwa sababu inatusaidia, kazi ya mkono haitupi. Alafu pia vile vile hii ni platform ambayo kwamba ya tuna serve kama example to the community ili pia wale wengine ambao kwamba wame lose hope katika maisha ya kuwa walifeli katika mtihani, hawana uwezo wa kwenda university ama wa kuapply courses zenye wanataka. This is a platform kutoka kwa Mheshimiwa Amria Juma Boy ya kuwa there is an opportunity for everyone in the community. So tuomba wa embrace, it's not an easy journey. It deserves commitment and consistency.
Kuna wengine pia watakuja na sisi tuliofundishwa pia tutafundisha na wengine. Na nashukuru sana kwake kwa kutuamini, kutuita kuja kufanya hii Amria Foundation Industry ya Beauty, na pia nasema ametuinspire.
Kwa upande wake, Amria Juma Boy amewataka wale ambao hawakuweza kufuzu na wale ambao hawajajiunga kwenye mafunzo hayo kujitokeza ili kusomea taaluma hiyo na wengine kuanzia mwaka 2025 mwezi Januari utakapoanza tena.
Kwa hiyo wale wana graduate ni 33 students out of the 60. So we encourage ikianza tena, tukianza tena January, wale ambao hawakuweza kugraduate na wengine wa join waweze kumaliza pamoja. Likiwa wengine walikuwa wanasema changamoto, hawana zile makeup, hawana nini, kwa hiyo ikawa ni kidogo hawakuweza kufanya ule mtihani. Na sisi we are perfectionist. Kama hutaweza kufanya mtihani na uridhishe upite pass mark, hauwezi kugraduate.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.